Hebu nione mikono wale wanaosomea sayansi. Wanaosomea sayansi. Wako wengi. Kipindi hicho vijana waliokuwa wanasomea hapo kwenye asilimia leo hizo ambao zaidi ya 80 kitu wanaotarajia kuchukua vyeti vyao leo, ungekuta labda asilimia kama 5 ndio walikuwa wanasoma masomo ya kisayansi. Lakini niwahakikishieni huko ndio kuna ajira. Huko ndio kuna ajira. Usipoajiriwa na serikali, una uhakika wa kujiajiri wewe mwenyewe. Unaelewana? Wakike wangapi wa sayansi hapo? Niwaone. Wakike. Haya, wakike ambao wana wakike wa division 1. Onyeshe mkono. I say unaenda kusoma kwenye shule nzuri za Mama Samia. Niwaambieni siri za kule. Zile shule yani unatoka kwenye darasa unaingia kwenye bweni. Ukishaingia kwenye bweni utakula humo humo, unalala humo humo. Mama Samia oye! Yaani ni shule nzuri kweli kweli. Kila kitu kipo. Zile shule za mkoa ukibahatika, najua division 1 wote si wanaenda kule kwa sayansi. Wote division 1 najua wanawake huwa ni wachache. Wote wanakwenda kwenye shule maalum za mama. Wenyewe mjiandae kwenda kuwa sasa mnaenda kwenye shule bora zaidi. Amemaliza za wasichana, sasa hivi mama anaanza kujenga za wanaume. Kwa hiyo kuanzia mwakani, nafikiri kuanzia 2026 wanaume nao tayari watakuwa na shule zao maalum kila mkoa. Mwalimu, mimi nizidi kuwashukuruni haya mlioyasema hapa. Mimi ni kijana wenu, niko hapa hapa, mzee mwenzio hapa hapa kijijini. Tubanane. Na bahati nzuri una afisa elimu ambaye sasa hivi ni mwelewa. Yaani ukimwambia saa mbili, saa mbili uje, yeye anakuja saa 12. Sisi kazi yetu tunataka kuhakikisha mle mshibe, isije katokea kisingizio kwamba mimi nilikuwa na njaa. Lala shuleni, kula shuleni, soma shuleni, si ndio? Kwa dakika hizi za mwisho. Tumeelewana? Wale ambao hawajiwezi bado wako nyumbani wako wangapi hapa? Nasikia kuna wanafunzi 50 nafikiri wanatoka kwenye mazingira magumu kidogo, si ndio? Wamekosa. Nitawasiliana na mwalimu, nitawalipia kuanzia Jumatatu waishi humu humu. Mwalimu ataniambia mahitaji yao nini, au wanafunzi 50 nitalipa. Kama ni chakula, kama ni fedha, kama ni nini nitalipa. Kuanzia Jumatatu haya wapi? Tusije tukawapoteza ukapiga division 4 au 0, baadaye wakatokea nini? Hatukuwa na chakula, ndio maana hatukuwa tuhudhurii shuleni, au ndio maana hatukuwa tuishi shuleni. Kwa hiyo mwalimu, tumemaliza. Wewe waingie shuleni uidai nini? Ndugu zangu, mimi hapa kazi yangu kubwa umeniambia kuhusu hiyo nani? Utawala. Mimi najua umeangalia ile ofisi ya shule ya msingi Nyanduga. Tutaanza na hii. Ngoja tumalize na hiyo. Alafu wanafunzi watakapofunga shule wakirudi, watakuta imependeza sana. Tutaifanya mwezi wa 12. Kwa hiyo tutashirikiana na mwalimu, tutaiboresha hiyo ofisi yao hiyo walio jengo la utawala, angalau ifanane na majengo ya Mama Samia. Si ndio?
Tunaenda kukulipa fadhila kupitia kipengele kinachoitwa taaluma. Ahadi yetu kama taasisi, kama shule ni kuhakikisha tunasomeka wa kwanza ndani ya wilaya yetu katika mitihani yoyote ile. Na kwa muonekano wa vijana nilionao, Mheshimiwa Kailo, sina wasiwasi na hilo. Nilikwambia kidato cha sita kwamba tunakuwa wa kwanza, ukasema mtaweza. Narudia kukwambia hawa vijana unaowaona hawa ni wa kwanza mwaka huu kwenye wilaya yetu.
Kwa idadi yetu walimu 26 tulihitaji kuwa na nyumba za walimu 26, lakini kwa sasa tunazo nyumba 11, tunapungukiwa 15. Na katika hili mlezi wetu ambaye pia ni mgeni rasmi wa leo, nipende tu kusema wazi na umma wote ulioko mahali hapa watambue, nyumba zote hizi 11 aliyezijenga ndiye mgeni rasmi wa leo. Naomba tupige makofi. Makofi mengi kwa ajili ya mgeni rasmi. Katika hali ya kawaida ukiangalia, Mheshimiwa Lakairo ana mapenzi makubwa sana na shule hii. Na kwa hiyo kwetu sisi kama watu tunaoongoza taasisi hii kwa sasa hivi, Mheshimiwa Lakairo, wewe tunadiriki kukuita baba wa shule hii. Kwa hiyo tunakuja kwako mara kwa mara pale tunapokuwa na changamoto. Tunashukuru umeendelea kutupokea na tutakuja kwako mara kwa mara kwa sababu wewe ni mlezi wa shule hii. Tumeanzisha programu ya kuwasaidia watoto wote wanapokuwa kwenye madarasa ya mitihani waweze kuishi shuleni, kwa maana tumeanzisha hosteli. Tunahamasisha utoaji wa chakula cha mchana kwa wazazi wa wanafunzi wetu. Katika shule yetu, mgeni rasmi, tunafanya mitihani mingi na ya mara kwa mara. Hawa wanafunzi walioko mbele yako ambao muda si mrefu utaenda kuwatunuku vyeti, ukiwauliza mpaka sasa mitihani waliokwisha kuifanya, hata wenyewe yawezekana wakashindwa kujibu, na wanatumia neno la jumla kwamba ni mingi sana. Miaka si chini ya 4, shule yetu kidato cha 4 ukitaja ufaulu wake ni zaidi ya 98%. Yaani utakuta labda ni mwanafunzi mmoja anafeli na penyewe ni kwa bahati mbaya. Kwa miaka 4, sio chini ya 4, ufaulu wa shule hii ni mkubwa kwa ulevo. Kwa kidato cha 6 ni ufaulu wa 100% kwa miaka zaidi ya 4 pia. Na kwa taarifa tu, mwaka jana, no, sio mwaka jana, wale vijana ambao walikuja kwenye mahafali yao mgeni rasmi, walitutoa kimasomaso, kimsingi walikuwa ni wa kwanza kati ya shule zote za Rorya. Na kati ya shule zote za mkoa wa Mara shule yetu ni ya 4. Lakini tumefanikiwa pia kusimamia vizuri ujenzi wa miundombinu inayoletwa na serikali. Kwa hapo chini yapo mabweni ya kisasa kabisa tuliletewa tukayasimamia vizuri. Kwa kwetu tunaona ni mafanikio. Tumefanikiwa pia kuanzisha hostel kama nilivyosema. Jambo jingine, tumefanikiwa kuimarisha uhusiano kati yetu na jamii inayotuzunguka, kuboresha miundombinu ya michezo kwa maana ya viwanja. Ukiviona kweli unajua kweli hapa kuna watu wanachapa kazi. Sisi tunajisifu sana katika hilo.
Kwa majina naitwa Maria Kambona Nyakuya, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Nyakuya. Nitaikumbuka graduation yangu ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 11 2024. Nilipokuwa pale, nilipokuwa napokea cheti changu cha leaving certificate. Nitakuwa nakumbuka hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa afya njema ya roho na mwili nikiwa hapa shuleni tangu nilipojiunga Januari 2021. Namshukuru Mungu mpaka leo hii nimefikia mahafali yangu ya leo tarehe 4 mwezi wa 11 2024. Namshukuru kwa kuweza kunibariki nilipomwomba nisaidie katika mtihani wangu wa taifa kidato cha pili, anisaidia na nikavuka salama. Na hata tulipokuwa tukifanya mitihani midogo midogo alinisaidia na niliweza kufaulu.
Majina naitwa David Morris, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Tumejiandaa vyema, tumepata maandalizi ya kutosha, tunategemea kufaulu. Kwa kweli tunafaulu, shule kubwa, walimu wa kutosha, walimu wana ushirikiano mzuri na wanafunzi. Wanafunzi wenyewe wana bidii, wanajibidisha. Kwa kweli tumefanya vizuri, tunategemea kufanya vizuri kwa kweli. Jamani, mimi nawashauri kila lenye mwanzo lina mwisho. Mwanzo mwema hupata mwisho mwema. Changamoto zipo ni kawaida. Sasa tunajifunza kupitia changamoto. Labda kuna siku umechapwa, umefeli, usikate tamaa kwa sababu umefeli. Hapo walimu wanatuongezea juhudi, tunafaulu ili uangalie ni wapi umeteleza, ni wapi umedondoka, ili ufanye vizuri zaidi.
Naitwa Ezekiel Magige, ni mwenyekiti wa bodi ya Nyanduga Sekondari iliyoko katika wilaya hii ya Rorya. Kwa kweli imefana vizuri sana na imenifurahisha kwamba watu kwanza wameitikia na wengi wamehudhuria, ikiwa ni ishara kwamba wazazi wanaanza kuelewa umuhimu wa elimu katika eneo hili.
Kama mwenyekiti wa bodi, una ushirikiano gani na wazazi ambao wana watoto wao shuleni hapa?
Tunaitisha mikutano mara kwa mara na sasa hivi tunaandaa kuunda umoja wa wazazi na walimu ili kuweza kutengeneza dawati la ulinzi na usalama wa watoto pamoja na kuangalia ukomeshaji wa unyanyasaji. Ndio maana umeona kuna neno shule salama, ndio hasa kusudi letu kubwa. Kwa chakula uko vizuri, isipokuwa bado kunahitajika juhudi ya kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu wale ambao wanakaa hostel wanachangia vizuri sana. Hawa wadei bado kuna utata, wanachangia kiasi fulani.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.